Katika tamthilia ya Kombolela tuna mhusika ambaye anajulikana kwa jina la Kobisi Kikala. Ni mtoto wa kwanza katika tamthilia hii ya Kombolela, ni mtoto wa kwanza wa mzee Kikala. Tunafahamu ana mtoto wake katika tamthilia hii ya Kombolela ambaye anaitwa Cholo, na tunafahamu kuwa Kobisi bwana ndo mkubwa, ndo kaka mkubwa katika familia ya mzee Kikala, ndo mtoto wa kwanza. Sasa Kobisi Kikala mwenyewe ndani ya tamthilia hii ya Kombolela bwana ameonekana ni mtu muoga, alafu ni tapeli. Sasa utapeli wake bwana upo katika upande uganga wake. So anajifanya ni mganga wakati uganga wenyewe hana huo uganga wenyewe kutibu watu, kuweza kupona au kutatua matatizo ya watu mbalimbali. Sasa Kobisi Kikala ni muoga, kuna vitu ambavyo anaogopa sana. Kwa mfano tuliweza kumuona kuwa Cholo mtoto wake mwenyewe alipopelekwa mahabusu baada ya kusemekana kuwa kifo cha Wanda anahusika, hakuweza kwenda kushiriki au hakuweza kushiriki katika kwenda kumkomboa mtoto wake. Yote kwa yote ni kuweza kuogopa na kusemekana kwa sababu wanatapeli wateja wake na si mganga, basi anaweza akafungwa. Kwa hiyo uoga wake uko hapo na anaogopa kabisa kufungwa. Na soko kwenye masuala ya msiba ahusiki sana, anaogopa mambo hayo. Sasa unaweza kumuona kuwa ni mhusika ambaye ameweza kuonyesha uhalisia kabisa ambao hata katika jamii zetu upo. Kuna watu ambao wanaogopa, kuna watu matapeli, wanatapeli watu, wanafanya waganga wakati hawana huo uganga kuweza kutatua matatizo ya wengine. Na huyu ni mtoto wa kwanza wa mzee Kikala katika tamthilia hii ya Kombolela, anaitwa Kobisi Kikala. Ana mtoto wake ambaye anaitwa Cholo. Bana, leo tuko tunamzungumzia Kobisi Kikala mwenyewe ndo katika tamthilia hii ya Kombolela leo tuko tunamzungumzia leo, na tumeweza kumfahamu bwana kuwa ni mtu ambaye ni muoga, lakini kwa uhalisia wa kawaida au katika maisha ya kawaida si mtu si mtu wa hivyo wa kuogopa ogopa, wala si mtu tapeli. Ni mtu ambaye yuko kawaida sana, na ameweza kutumia tu uhusika huo kuweza kuonyesha kuwa katika jamii yetu kuna watu ambao ni waoga, lakini wanafanya uhalifu, yani wanafanya mambo ambayo hayastahili, ambayo ukiweza kushikwa nao una ushahidi unaweza kufungwa. Ni masuala ya utapeli wakati si mganga. Hayo mambo yapo katika jamii yetu. So ameweza kucheza karata nzuri na ameweza kuonyesha uzoefu na experience kubwa katika game hii ya Bongo Movie. Anaitwa Kobisi Kikala katika movie, katika tamthilia ya Kombolela. Leo tuko tunamtazama leo Kobisi Kikala kutoka katika tamthilia ya Kombolela. Lakini bana, kukumbusha kisha bana na subscribe, turn on notification. Kesho tuna mtu mwingine tena kutoka katika tamthilia hii pendwa, tamthilia ya Kombolela. Leo tulikuwa tunamzungumzia Kobisi. Kesho tuna mwingine tena. Kikubwa kisha una subscribe na turn on notification ili uwe wa kwanza kupata habari mbalimbali, uchambuzi mbalimbali, tuweze uweze kumfahamu mhusika mwingine ambaye kesho tupo naye.